Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawampendi Yesu. Ninajua utaniambia unampenda Yesu, lakini mimi ninathibitisho kwamba haumpendi Kristo. Wakati kama huu watu wanakaribia ama wanangojea msimu wa Pasaka ambao ndio umeanza kwa matayarisho. Wiki kama moja hivi watu watakuwa wanaingia msimu wa Pasaka. Lakini kuna jambo moja nataka nikukumbushe. Kuna matukio fulani yaliyotokea. Kuna mambo fulani ambayo yalitokea kabla ya Yesu kusulubishwa na kwenda kwa ghadhabu. Huu ndio wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walimkataa peupe, wakasema kwamba hawamjui. Wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanatembea nao kila siku walimkataa. Petero akiwa kiongozi wao akasema, mimi huyu simjui. Kuna mama mjakazi akajaribu kusema, hata ukisikia sauti yake anaongea kama Yesu, lakini yeye akasema kwamba simjui. Jiulize roho yako, ni mara ngapi umesema haumjui Yesu? Kuna watu hata ili kanisa wamelikataa. Wakikutana na mambo mabaya, wakikutana kwa rough situation, anasema kwamba mimi hilo kanisa huwa nakuanga tu mshirika Wednesday. Hawezi kusimama aseme mimi ni mshirika, mimi nimekuwa hapo, mimi ni mshirika. Wakati kifo kimetokea, watu wengi huwa wanamkataa Yesu. Wakati mambo mabaya yametokea, watu wengi huwa wanamkataa Yesu. Kwa hivyo watu wanangoja Pasaka, lakini kuna mambo ambayo tunafaa kujua tutoke ndani yake ili roho zetu ziwe nyeupe mbele za Mungu wetu. Msomaji wangu, nataka unisomee kitabu cha Luka Mtakatifu. Tutasoma vitabu viwili tu, lakini nitakupa vitabu vya ziada kwa wale ambao wananakili. Wakati unajiandaa kwa Pasaka, uanze kutayarisha moyo wako na maisha yako. Ujue ni vitu gani vizito hivi ambavyo vilifanya Yesu akasulubishwa. Nitasoma tu kidogo alafu utaendelea. Utaandika Luka 22, Luka 22 mstari wa 56 mpaka 60. Ambia Marko ni 14, 14 mlango wa mstari wa 50 mpaka 52. Mathayo 26:14 to 16. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo unafaa kuvifahamu ambavyo haukuwa umevijua ama ulikuwa umevisahau. Simoni Petro amkana Yesu asema kwamba hamjui. Lakini wakati wa furaha, wakati wa injili, wakati wa kutengeneza mikate na kulisha watu 5,000, alikuwa amefurahi akisema kwamba mimi ni mfuasi wa Yesu. Lakini wakati umefika, wakati mgumu, Petro anasema kwamba mimi simjui Yesu. We say denial and betrayal. Haya ndio mambo tunataka kujua siku ya leo. Denial and betrayal, ama kukana. Kukana na kusaliti. Kwa hivyo kuna mtu alimsaliti Yesu na kuna mtu alimkana Yesu. Petro alimkana Yesu or denial. Lakini kuna mtu anaitwa Judas Iscariot. Huyo sasa hakumkana Yesu ila alimsaliti Yesu. Na hili ndio kanisa ambalo tuko nalo sasa. Kuna watu ambao wanamkana Yesu na kuna watu ambao wanamsaliti Yesu. Watu ambao wanahusika kwa meza ya nje ndio watu ambao wanamsaliti Yesu. Kuna uwezekano wewe umemsaliti Yesu kwa kutojua. Kuna uwezekano wewe umekaa na Yesu kwa kutojua. Tusome Luka 22:56.
Mtumishi mmoja
Hiyo ni kuhusu kumkana or denial.
wa kike akamwona kwa mwanga wa moto akiwa ameketi pale, akamtazama sana, akasema, huyu mtu pia alikuwa pamoja na Yesu. Lakini Petro akakana akasema, e mwanamke, hata simjui. Baadaye kidogo mtu mwingine alimuona Petro akasema, "Wewe pia ni mmoja wao." Petro akajibu, "Wewe mtu, mimi sio mmoja wao." Baada ya muda wa kama saa moja hivi, mtu mwingine akazidi kusisitiza, "Kwa hakika huyu mtu naye alikuwa pamoja na Yesu, kwa maana yeye pia ni Mgalilaya." Petro akajibu, "Wewe mtu, mimi sijui unalosema." Wakaketi au huo huo akiwa bado anazungumza, jogoo akawika.
Wachie tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamemkana Yesu. That's why utapata hapa kuna siku ulikuwa mahali mtu akakuuliza, sasa wewe mwanaume umevaa shati iko na badge, wameandika jina la kanisa, kwani hiyo ndio kanisa lako? Unakumbuka majibu uliyompa? Unaweza kumbuka majibu uliyompa? Mtu akakuuliza, wewe mama, wewe bado tu mrembo mzuri, yaani kanisa yenu huwa mnafunga vitambaa. Unakumbuka majibu uliyompa? Huu ndio wakati ulimkana Yesu. Kuna wengine wakasema, mimi ni kwa sababu tu walisema, mimi niko tu hapo nafuata tu yenye walisema. Wewe umemkana Yesu, umekataa kwamba hiyo ndio sheria unayofuata. Unasema kwamba umefanya tu kwa sababu umeambiwa. Ni kama kujitetea, kuonyesha kwamba wewe haufanyi kwa sababu Yesu ametaka ufanye. Unafanya tu kwa sababu umeambiwa, umeshurutishwa. Lakini wewe hauna msukumo ndani yako. Hauna msukumo ndani yako kwamba unafaa kufuata neno la Bwana. Watu wengi tumemkana Yesu, ila tunajisifu kwamba ni Petro aliyemkana Yesu. Hakuna mtu ambaye anafuata sana neno la Bwana kwa ukaribu wakati wa magumu. Watu wengi wanapenda sana kumfuata Yesu wakati kuna raha, lakini wakati kuna magumu wanamwacha Yesu. Ona jinsi maisha yako yalivyokuwa magumu. Siku ambayo kazi yako iliisha ndio siku ilikuwa ya mwisho kuja kanisani. Kwa nini unamkana Yesu? Siku ambayo uliona maisha yako yanaharibika ndio ulivyomwacha Yesu ukaenda kwa waganga. Kwa sababu gani? Kwa nini umeacha kutoa matoleo kanisani? Kwa sababu Yesu afanye vile unavyotaka. Kwa nini umeacha kuja kanisani? Kwa sababu magonjwa yanakuandama. Kwa nini? Kwa nini tumemkana Yesu ndani ya maisha yetu? Wengine wameacha huduma kwa sababu kuna changamoto anayepitia kwa maisha. Wewe mama, wewe baba, nakuambia leo hii, umemwacha Yesu kwa kutojua. Umemkana kwa matendo yako wewe mwenyewe. Wewe ni kiongozi. Ni kwa sababu gani umeacha kazi ambayo Bwana amekupa? Ni kwa nini hauwezi ukaeleza washirika kwamba wafanye kulingana na sheria ya Bwana kupitia mtumishi wako wa kanisa hili? Wewe ni kiongozi, unaambia washirika kwamba hata mimi ninafuata tu kwa sababu niliipata. Wewe ndio balozi uliosimamishwa. Inafaa usimame useme kwamba hii ni sheria ya Bwana ambayo iko hapa, lazima tuifuate. Kuna mapetero wengi sana hapa kanisani kwa sababu wameacha sheria ya Bwana. Wanataka kazi wakati kuna raha tu. Wanataka kuongoza wakati kuna raha. Wewe ni mshirika, hautaki kufanya kazi ya Bwana. Unataka kuingia kanisani, umwabudu Mungu na urudi nyumbani. Lakini wakisema tunataka kununua spika, hautaki. Unasema mimi sina pesa. Watu ambao hawawezi wakachukua gharama, hao ni mapetero, wamemkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu chenye nimekuambia cha Marko, utapata wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati Petro aliendelea kumkana Yesu, wakati walimshika Yesu, wanafunzi wengine wote 10 walitoroka. Walikimbia, hawakutaka hata kuonekana. Sisi mahali hapa, mtumishi wetu akishikwa, wangapi wanaweza kusimama? Jiulize kwa roho yako. Wakati anaanza kujaribiwa, wangapi wanasimama kusema sisi tunasimama kwa maombi, tunasimama, tunataka kujitolea, Watu wengi sana wanasahau watumishi wa Mungu kwa sababu ya mambo wanayopitia. Wengine wanaenda to the extent ya kusengenya. Umeona mambo yenye anapitia? Umeona? Hata yeye kumbe hata yeye anaweza kosea. Nataka nikuambie kwamba hakuna jinsi utakavyookoka kama hautapitia majaribu. Kila mtumishi wa Mungu atapitia majaribu. Sisi mahali hapa inafaa tusimame, tuseme kwamba mtumishi wa Mungu aliyeitwa mahali hapa, tutasimama. Hatutamtetea tu kwa kuongea, tunafaa kumtetea kwa maombi. Viongozi wetu wa hapa, hata pastors, ukiona anapitia changamoto inafaa usimame useme kwamba mimi nasimama kwa pengo. Usikuwe kama Petero aliyeona mambo ni magumu akatoroka, akamwacha Yesu, akakimbia. Kwa nini tunafanya kumkana Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 26:14 to 16.
Nasema Yesu, kichwa chake ni Yuda akubali kumsaliti Yesu. Kisha mmojawapo wa wale 12 aliyeitwa Yuda Iskariote alikwenda kwa viongozi wa makuhani na kuuliza, mtanipa nini nikimtia Yesu mikononi mwenu? Wakamlipa vipande 30 vya fedha. Tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta wakati uliofaa wa kumsaliti Yesu.
Amen. Kwa hivyo tumepata mtu type 2. Sasa hawa wanaomkana Yesu hawatoki kanisani. Wamo kanisani, lakini wakati wa mambo magumu wao wanajitenga. Wewe wakati shida iko unajitenga. Wewe wakati hata watumishi wa Mungu wanapitia shida, wewe unajitenga, unasema mimi sio hilo kanisa. Utakuja wakati kuna raha. Hauwezi hata ukashughulika kwa jambo lolote. Hao ndio watu wenye hawezi kushughulika hata na chochote kwa kanisa. Hata ukimwambia songesha hiki hawezi. Anataka wakati wa raha. Sasa huyu naye ni mtu ambaye alishurutishwa kwa fedha, aliingiwa na tamaa. Watu ambao wako na tamaa wanamsaliti Yesu Kristo. Kwa hivyo Yuda alienda akashaurika kuchukua fedha kwa ajili ya kumuuza Yesu. Kuna watu hapa vile naongea, unajua ndani ya moyo wako kwamba umesaliti uokovu wako kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya mali ya dunia. Kuna vijana wengi sana wamesaliti uokovu ulio ndani yao kwa sababu ya pesa. Kuna mtu alikudanganya akakwambia kwamba nitakununulia pikipiki mpya. Na kwa sababu wewe uko na tamaa ya pesa na vitu vya dunia, ukamwacha Yesu ukaenda kufuata shetani. Vijana wengi sana wameingia kumwabudu shetani kwa sababu ya tamaa ya dunia hii. Ona vile ulivyokuwa unaimbia Mungu kanisani, ukaacha sasa unamtumikia shetani. Kwa nini unafuata magari? Wachana na pesa. Wewe muogope Bwana na kumuokokea. Kuna wamama wengine ulienda ukashurutishwa na mtu kwa sababu wako na pesa, ukasaliti ndoa yako ukaenda kukaa na yeye. Ukasaliti ndoa yako kwa sababu ya pesa zile ambazo uliona. Umemsaliti Kristo. Wokovu aliyoweka ndani yako umesaliti. Wengine wameacha hata vipawa. Mungu alikupa kipawa hata cha maono, cha ndoto, cha maombi, ulikiwacha. Umemsaliti Kristo. Wewe umeuza wokovu wako. Acha nikwambie kama una habari. Sijui ni jambo gani ambalo uliambiwa kwa masikio yako likafanya ukaacha bidii ambayo ulikuwa nayo kwa Bwana, ukaacha kazi ya Mungu. Saa hizi huko tu kidunia, unashughulika na mambo ya dunia. Fedha zimefanya watu wamemsaliti Mungu. That's why siku hata ya Jumapili mtu anakuja kanisani akiangalia nitatoka hapa saa ngapi leo, hata ni kama sitakuja tena next Sunday, kwa sababu amesaliti Kristo kwa fedha zake. Usishangae kwa nini vitu vyako haviendi vizuri. Bwana ameangalia akaona wewe umemsaliti kwa ajili ya mali. Umemsaliti kwa ajili kuna mtu mahali anafaa kupea pesa. Umeacha Kristo kwa ajili ya fedha na mali. Tutoke kwa njia ambazo ni za kumtumikia shetani, tukuje kwa njia ya kumtumikia Mungu. Tusiwe kama Yuda.
ambaye alikubali kupewa pesa. Kuna watu wengine watashirikiana na watu ambao sio wa hili kanisa. Kuna mambo unatoa hapo ukipeleka huko. Kuna mambo unatoa kule ukileta hapa. Yuda, wakati Yesu alikuwa kwenye meza na wanafunzi wake, yeye kabla aje hapo alikuwa ameenda ameongea na wakuu wa makuhani. Wakampa pesa, akawauliza, mtanipa nini ili nimweke huyu mikononi mwenu? Kuna kitu ambacho umedanganywa utapewa. Umedanganywa utoke kwa ile kanisa utaenda kupewa upasta. Umedanganywa utoke kwa ile kanisa utaenda utakuwa mwimbaji. Umedanganywa utoke kwa ile kanisa kuna mali utapewa. Umedanganywa utoke kanisani hapa kuna nyumba utajengewa. Wewe ni Yuda Iskarioti. Wakati huu wa Pasaka usimsaliti Yesu kwa ajili ya mali ya dunia. Ni heri uachane na gari, uachane na nyumba, uachane na kila kitu, lakini ubaki na wokovu ndani yako. The moment utamsaliti Yesu, usifikirie kipawa kilicho ndani yako kitakuwa, kitaondoka na kitaenda. Bwana Yesu asifiwe.